Kiongozi wa CORD Raila Odinga amepongeza hatua ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kujiuzulu. Akizungumza huko Kisumu, Raila amesema kuwa hana ubaya wowote na Bi Waiguru, bali alikuwa tu anashinikiza kuhakikisha kuwa wizara ya ugatuzi inawajibika. Na kama anavyoarifu Geef Kirui, Raila amesisitiza kuwa CORD itaendelea kupiga vita ufisadi.
Kujiuzulu kwa Anne Waiguru kutoka wizara ya ugatuzi imeibua hisia mseto. Kinara wa CORD Raila Odinga akidokeza kuwa ndio mwanzo tu katika kuondoa uozo ndani ya wizara hiyo.
Hiyo tena inaonyesha kwamba hiyo wizara imeoza, na kwa hivyo inataka ifanyiwe sio tu marekebisho.
Hii ni funzo kwa Wakenya wote na ni funzo kwa wale ambao wanapewa nafasi ya kuhudumia Wakenya katika nyadhifa mbalimbali, kwamba watu wanataka utekeleze kazi yako kwa njia ya kiheshima na kufuata sheria bila neno la ufisadi kupatikana katika wizara yako.
Shinikizo za Waiguru kujiuzulu kama waziri wa ugatuzi zilianza baada ya kudai kufichua njama ya ufisadi katika huduma ya taifa kwa vijana NYS.
Following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning, and should he find it fit to accord me such lighter duties as he shall deem appropriate.
Sasa hiyo itakuwa sasa ni kazi ya Uhuru Kenyatta kuamua ni kazi gani ile ambaye ni nyepesi ambaye anaweza kupatia Waiguru. Kama kuna kazi nyepesi katika jikoni, hiyo ni uamuzi wake.
Raila anadai katibu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi Daktari Nelson Githinji walitolewa kafara kufuatia pendekezo la mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko ya kufunguliwa mashtaka.
Haijulikani kisheria. Yaani mtu mdogo wako ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo amepewa na mkubwa wake. Kwa hivyo ya yote yalikuwa ni udhuru ambayo yalikuwa yanafanyika kufunika huyu mama Waiguru.
Geef Kirui, KTN leo Weekendi.